Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, gumzo limerudi tena kati ya Zari pamoja na Peter, na wawili hawa wameamua kushare mambo ambayo kwa kweli yamewashangaza watu kwenye mitandao ya kijamii na ni kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Watu wakaibuka.
Sasa ngoja kwanza tuwape haka ka historia kwamba pale kwenye kundi la Peter,
La P Square.
kwenye kundi la P Square pale wale ni mapacha wawili. P Square manake kuna Peter na Paul. Yule Peter sasa hivi anajiita Mr P.
Yeah.
Baada ya kuachana, au sio?
Yeah.
Maana lile kundi lilivunjika.
Ilivunjika.
Na yule Paul akajiita Rude Boy. Kwa sasa hivi kuna Rude Boy pamoja na Mr P.
Mr. P.
Unaona sasa huyu Mr P ambaye ni Peter, kipindi mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari yanavunjika, kila mmoja alieleza yake, kila mmoja alizungumza yake.
Yeah.
Zari alisemaga kwamba yeye toka awe na Diamond Platnumz hajawahi kumchiti.
Hajawahi.
Na alizungumza hivyo akiwa anafanyiwa interview na Millard Ayo huko South Africa, kwamba yeye anaapia kabisa mbele ya Mungu wake, na akasema kwamba kama anaongea uongo basi mali zangu zote zifilisike, kila kitu ziwake moto, nini siwe nacho kabisa kama anaongea uongo, lakini sijawahi kumsaliti Diamond Platnumz.
Millard Ayo. Kweli. Ziwake moto.
Na Diamond alipofanyiwaga interview baada ya Zari kuwa ameondoka, akasema kwamba Zari bwana alikuwa ana cheat, yani alikuwa anamcheat Diamond Platnumz kwa Peter
Ambao ni ndugu wa P, yani wale ma P Square wale moja wapo sasa.
ambaye ya mojawapo yule Peter yule, ukiachana na Paul yule Peter.
Peter Square.
Sasa kwa kweli kwa wale ambao wanafuatilia, Peter ni yule ambaye hana rasi, Paul ni yule ambaye mwenye rasi yule.
Malasi yeye.
Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kilisikitisha watu wengi sana. Kuna kipindi ambapo huyu mwanadada Zari rafiki yake alikuwa na birthday na akawa amemposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu Peter akaja akasema kwamba mpe nini, akasema kwamba mpe heri ya kuzaliwa na, yani alitoa heri ya kuzaliwa akasema kwamba yani amemtakia Peter, lakini akamwambia Zari amfikishie.
Yeah, amemtakia. Amfikishie.
Kwa kweli watu wengi walijitokeza pale wakaanza kumshambulia Peter, wakaanza kumshambulia jamaa likanyamaza. Sasa hivi limerudi na limerudi kuja kudhihirisha kwamba bwana liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Na liwe.
Sasa Zari kaposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaiona, na kwa kweli Zari anazidi kuwa mzuri na yupo single kama tunavyofahamu. Sasa sijui ni kweli yupo single au ni maneno tu anazungumza, we don't know, lakini
Single mama. Lakini nakwambia ana miezi 7 hajashiriki tendo.
miezi 7 hajashiriki tendo.
Yes, kwa tokea mwezi wa kwanza sasa yani hajafanya kile ya.
Hajashiriki tendo. Unaona? Sasa ameposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha hii caption hapa kwamba si kwa sababu leo yako ni ngumu, si kwa sababu leo yako ni ngumu, leo yako ina mikiki mikiki, leo yako ni mbaya, ukadhani kwamba hata kesho itakuwa hivyo pia. Hebu stay positive. Anasema kwamba weka smile au weka tabasamu, yaendelea kutabasamu kwenye sura yako.
Endelea kutabasamu kwenye maisha yako.
Keep a smile on your face. Kwamba weka tabasamu kwenye sura yako. Usiwe leo kwamba leo ni ngumu kadhani kesho itakuwa ni ngumu vile vile.
Kwa ni ushauri fulani bana, shauri usikate tamaa, usijisikie vibaya hata kama umekosa kitu chochote.
Yani ushauri fulani ambao ameutoa, unaona? Ya. Sasa Peter wa P Square akaja akajitokeza hapa akasema kwamba anatumia Peter P Square, akaweka vimoja fulani vya kidole alafu kinatuma love kwamba love you so much, akapuliza tukopoko.
Ya love. Kwenda kwa nakupenda sana. Unajua ni yani amekaa muda mrefu sana bila kuja comment kwenye posti za Zari. Na Zari kaposti mara nyingi sana hapa katikati, picha nyingi sana kaposti, lakini alikuwa hajajitokeza. Lakini sasa hivi kajitokeza.
Na kuweka vimoja vya ametuma love,
Nenda kwa Zari.
nenda kwa Zari.
Zari bana kaogopa kujibu.
Zari akasema hapa ni moto.
Ni comment tu hapa nikimjibu. Watanzania watanivaa. Anaweza
Kwa maana yake sasa, unajua hapa kwanza angejibu Watanzania wangekuja juu kwamba Peter kuongezea hata kwenye pesa kwenye ile gari.
yeah. Angesema kwamba
Peter hajaongezea pesa kwenye ile gari.
hajaongezea.
Kwa maana yake sasa Zari angenani labda angemwambia kwamba arudishe pesa zetu.
Wangemwambia rudisha pesa zetu.
Hasa mbona hawa design kama mambo yanaenda kutatana nini? Hamisa asa hivi mazoea amerudi kwa Mondi. P Square Peter amerudisha kwa Zari. Kwa kama Diamond anasema Peter alikuwa anamchiti, Zari naye anasema Hamisa alikuwa anamchiti Mondi.
Sasa hapo
Sasa hivi wamekaribia kurudiana Zari na Diamond. Diamond karudi kwa Hamisa, Hamisa nali huyu Zari karudi kwa Peter.
Hamisa. P-Square ndo anarudi kwa Zari.
Peter karudi kwa Zari.
Sasa hapa ni hatari. Watanzania wamemuona, Labda wapite naye.
Wamemuona. Watanzania bwana aga baki nyuma. Huyu hapa kwanza anasema kwamba kumbe
bado mnaendelea.
Peter wa PSquare, kumbe Bado mnaendelea eh?
bado mnaendelea. Sawa.
Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe umeanza tena eh? Watu wanamuuliza wewe Peter, umeanza tena eh?
Umeanza tena?
Kuna anasema kwamba Peter, wachana na wifi yetu aisee. Peter, hebu achana na wifi yetu aisee.
Watanzania hao.
Watanzania hao. Sasa Watanzania unajua sasa hivi bwana Zari anasema yeye hawezi kurudi kwa Mondi.
Hawezi kurudi kwa Diamond.
Na Diamond naye anasema bwana yeye yuko busy na maisha yake, anataka mwanamke
Labda nikamwambia kwamba njoo fanye, njoo comment kwenye post yangu alafu mtajua nitafanyeje. Tuwasikie Watanzania wanasemaje. Unajua? Njoo comment wewe, njoo na post afu comment. Ah, poa. Akaja comment wasikie Watanzania wanasemaje.
Yaani kitokea comment ya Diamond kwa Zari. Zari akicomment haina shida.
Zari anaweza kaja akamjibu Peter, nenyewe itakuwa tena story nyingine tena.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa akasema kwamba Peter, unataka Diamond akufanye vyenye Uchebe alimfanya Shishi.
Kwamba Peter apigwe. Lakini hivi PSquare, hawa PSquare na Diamond sio na ushikaji fulani?
PSquare
au ndo shakufa kabisa ni baada Wana ushikaji.
PSquare amna wana ushikaji, wana ushikaji. Sema Diamond alichukia baada ya kusikia tena Peter tena
anamchukua mke wake.
Anamchukua mke wake kipindi hicho
Kweli. Kwa hiyo PSquare na huyu Peter na King Bae alitangulia alikuwa ni huyu hapa Peter baadaye ndo
Peter. Kwa sababu hata Zari anasema hivi, Peter wenye, yani Peter alimfahamu yani kipindi hata bado Diamond hajamfahamu.
Okay.
Yani
Wanafahamiana kitambo sana.
walikuwa wanafahamiana kitambo.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anashtua shtua nini mzigo nini?
Hatujui, lakini Zari anasema ni marafiki. Ni marafiki tu. Kwa hiyo unajua tena mastaa kwa kweli unajua sometimes pia inaweza kuwa ni urafiki lakini kutokana, kuamini sasa kwamba wewe ni rafiki.
kuamini sasa kwamba unajua kama Nandy na Billnass walikuwa wanasema ni marafiki na leo wanataka kufunga ndoa. Na walikuwa wanasema ni marafiki tu, just ni normal friends. Sasa leo hii inakuja kufikia point wanataka kufunga ndoa. Wasanii tusiwaamini, yani trust nobody, Tanasha anatuambia.
Trust Nobody.
nobody.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba unataka Diamond akufanye vyenye Uchebe alimfanyia Shishi eh? Diamond apige mkono na
Atafikaje kule? Alafu unajua jamaa ana pesa nyingi. Alafu yako mawili, yako si matatu, manne, sina mabla zao. Kwa Mondi ataenda amna, ndo avumilie tu kwa sababu naye ashakubali kwamba Zari aendelee na maisha yake mengine na yeye aendelee na maisha yake mengine. Hawezi, hakuna ugomvi wote pale. Acha tu kama ataamua kuwa na mshikaji PSquare fresh, kama ataachana naye kwa sababu kama yupo single anataka kurudiana na Diamond. Kwa afanyeje? Abaki yeye bado anataka kidogo amalizie miaka yake iliyobakia hizi kuelekea kwenye menopause ile wanahitaji.
Aburudike kidogo mwili.
Kidogo ama achangamshe.
Kuna mwingine anasema kwamba nice Mama Tiffah, umependeza sana. Kuna mwingine anasema kwamba number 1, sijui ni nini huyo. Kuna mwingine anasema kwamba you are a beautiful girl. Mwingine akaweka moto, mwingine moto moto, we love you so much, sijui nini. Hao ni mashabiki bwana mbalimbali ambao wanaendelea kushusha komenti zao hapa. Huyu mwingine anasema kwamba regardless we move. Tunakupenda sana mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kwa kweli komenti za watu zimekuwa ni nyingi, lakini baadhi zimemshambulia huyu Peter baada ya kuonekana kwamba amekuja kukomenti hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.